Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya, na wakati kama na huu uko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii. Uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Uzile, upande wa pili na sala kijana Jean Makelele Ekala Jadan, nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe, hebu fuateni habari muhimu ambaye inamkaribisha mwenzangu Safari Ali Masidilwe kwa habari hizo muhimu.
Ni kushukuru sana Omari Makelele Ozil kwa kuweza kunipa fursa hii. Na katika habari muhimu tutaanzia na huko Katenga ambako watu wawili wamefariki huku wengine kuponea chupuchupu. Hivyo ni baada ya mtumbi wao wa kusoza kuzama ndani ya ziwa Tanganyika siku ya pili ya wiki tunayo kwenye eneo la Katenga, sekta Mutambala, tarafani Fizi. Huko Bukavu ni kwamba baba mmoja mwenye ukadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 ameuawa kwa kupigwa risasi na askari polisi mmoja asubuhi ya siku ya pili ya tarehe 16 Julai 2024 katika kata Nkafu mtaani Kadutu. Tujielekeze huko Butembo ambako watu wasiojulikana mpaka sasa walishambulia kituo cha askari jeshi wa taifa FARDC cha Kunguta kipatikanacho ndani ya kata wa Yene manispa Bulengera mjini Butembo. Wahalifu hao walitekeleza shambulio hiyo usiku wa kucha siku ya tatu ya wiki tunayo ya tarehe 17 Julai 2024 ambako matokeo kwa muda ni mhalifu mmoja kufariki. Tumalizia na habari za kitaifa ambako waziri wa mambo ya ndani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jacquemain Shabani ameendesha ziara yake ya kikazi juu ya ukosefu wa usalama katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Mwenzangu Omari Makelele Ozil naweka nukta kwenye habari muhimu kwa siku ya leo.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari yako muhimu. Kwa sasa tuangazie uchambuzi wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba mtoto mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 3, mkahaji wa kata la Mwamsombo, amejeruhiwa kwa kugongwa na pikipiki mchana wa siku ya pili ya wiki tunayo kwenye barabara itokayo ndani ya barabara namba 5 ya taifa kuelekea Baro mjini Baraka. Kwa mujibu wa shuhuda wa tukio, Bi Christine Furaha ameeleza Radio Kivu kuwa ajali hiyo ya barabarani iliripotiwa pindi mtoto alikuwa akitaka kuvuka barabara. Ghafla aligongwa na pikipiki na kupelekwa kwenye kituo cha matibabu cha Mshimbaki na mwendesha pikipiki huyo aliyemgonga.
Kuhusu ule mtoto alipata ajali jana, ndio alikuwa penda kuvuka motare retrouve yake yote, motare akashindwa watu. Angekuwa si ni motare muiwai jana, mtu angekuwa marehemu. Ilikuwa 10 ya asubuhi. Me motare pene mbele lipita kumtoto. Motare alikuwa polepole, hakukuwa na mwendo ya kasi. Ilikuwa anatokea ngambo za huku Katanga. Mtoto alikuwa anatokea kote ya huku, ilikuwa toka munyumba kwa jirani tu. Alikuwa anaingia kioski anauza chunga, akaingia ile, alikuwa penda kuvuka na hata vuka, kuvuka na hata vuka. Alumia hapa kusura hivi na kumkono na mkisa na kuko vilonda. Motari akukimbia, alikamata mtoto wakaenda naye hospitali Mshimbaki. Kakuya mwingine jirani ndio alienda basindikiza, anakwaka fundi. Juu kama uko motari hapana kutembeza moto sama uko nakimbia, kuna mko na ukimbiza. Kuhusu shi wazazi, tuache kuwa natuma watoto wadogo barabara, tuma mtoto wa duza wa treza, hapana mtoto mdogo. Shi wazazi tujiazari, tujiazari sana, barabara sio yetu, havikuwaki ama sebi na ufundi. Huko mkartu natembea polepole.
Duru za kiganga zimehakikisha kuwa mtoto huyo ameendelea na matibabu na hali yake si mbaya kama alivyoeleza.
Ndiyo, mtoto tumpata mamida za kama saa 5 hivi, kiletwa na mwendesha pikipiki mwenyewe ambaye amefanya naye ajali barabarani huko ngambo ya Baro. Ndiyo ndo akamleta mwenyewe hapa, hakukuwa na mtu mwingine, ni yeye tu. Baada ya kufanya hiyo ajali akaona ule moyo mwema kulingana na hali ya mtoto, akaamua kumleta mwenyewe hapa kwenye hospitali. Kuona umri wa mtoto, mtoto ni bado mdogo na alifika kabisa iko na hali ya kutokujitambua, hakukuwa anasema, Ndiyo, na ndipo alipofika tukaanza kufanya yale ambayo tuliweza ili tuone kisi tunaweza tukanusurishe maisha yake. Baada ya kufika tu kama dakika 20 30 baada ya kumutia maji na dawa zingine ambazo tumempatia, alishituka. Akashtuka na akaanza sema, akaanza lia njala, wakampatia chakula, akaendelea hivyo na dawa zake anaendelea kuzipata mpaka sasa, anaendelea sawa, anaanza tembea mwenyewe.
Tujielekeze katika kisanga cha Ubwari, tuanzie hapo Katenga. Ni kwamba watu wawili wamefariki huku wengine wakiponea chupuchupu. Hivyo ni baada ya mtumbwi wao wa kusoza kuzama ndani ya ziwa Tanganyika siku ya pili ya wiki tunayo kwenye eneo la Katenga, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi. Kwake Mlondani Mtee Adolphe wa shirika la CRIPPD alihakikisha habari hii ya majonzi kwenye Radio Kivu, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Kulikuwa ajali ya watu wawili ambao walikufa na watu watatu wengine walipona, lakini walikuwa mautiuti nao pia. Ajali pitikana ilikuwa kwamba mtoto aligonjwa. Wakati mtoto aligonjwa, wakampeleka kwenye hospitali pale kwenye centre de sante, wakatunza pale. Baada ya kuona mtoto damu inakauka, ikabidi wapewe transfer waende kwenye hospitali kuu kusudi mtoto atiliwe damu. Ilikuwa kuwa tayari mida ya usiku, mwendo wa saa 4 ya usiku, ikabidi hawezi enda Baraka, hawezi enda Sebele kwa ule muda sana, hali jinsi ilivyo usafiri wa maji na umbali wa nafasi ambayo ataenda, ikabidi wafanye jitihada kusudi mtoto afike Kisokwe, kwa sababu Kisokwe kuna ka hospitali pale ambako wanatia damu. Ikabidi wachukue mtumbu pale wajielekeze Kisokwe kusudi mtoto apate damu kwa ile muda ya usiku. Bahati mbaya walipofika ndani ya maji, mama mtoto na mtoto mgonjwa na wasozaji watatu ambao walikuwa nao wakafanya ajali. Baada ya kufanya ajali, bahati mbaya mama na mtoto wakafariki, na wale wasozaji wote watatu waliokotwa, lakini nao mautiuti pia wakapelekwa kwenye centre de sante Katenga wakatunzwa, na kwa sasa wamekuwa sawa, ila mama na mtoto wamefariki, na mama pia alikuwa na mimba ya miezi 8 hivi.
Huyu ameonyesha kuwa ukosefu wa vifaa na hospitali ni kuwa dokta ndicho chanzo cha maafa hayo, kama alivyoeleza Mlondani Mtee Adolphe. Amerejea hapa.
Na tunachotaka kusema ni kwamba kwa nafasi hii aire de sante hii ya Katenga, maajali nyingi zinafanyika hapa kwa sababu ya kukosa hospitali karibu. Kila wakati tunapokuwa na magonjwa ya kutisha kama na haya damu kukauka, inalomba upasuaji, inaomba nini, hakuna daktari hapa karibu, awatie damu hapa karibu. Inabidi kutafuta mitumbu, kusoza, kwenda Baraka, kwenda Sebele, na hivi inasababisha mara nyingi maafa kutokea njiani. Watu wengi wanafia njiani, hawajafika Sebele mtu anakufa, hawajafika Baraka mtu anakufa kwa sababu ya umbali wa hospitali kutokuwa karibu. Na hiyo inasababisha maafa mingi zaidi sana watoto na wamama wajawazito inawafikia sana, na wengi wanafia njiani kwa sababu ya kukosa ya hospitali kuwa mbali. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kufuatana na hali yote ambayo inapitika hapa, tungehitaji labda serikali tufanyie msaada, waganga watufanyie msaada, watutilie hata centre hospitalier hapa basi. Aire de sante Katenga waipe basi kwa hata centre hospitalier kusudi kukuwa hata daktari hapa karibu ambaye atajaribu kuokoa nafsi zao ambao wanakufa kufa hapa kwa sababu ya umbali wa hospitali.
Tubaki tu katika kisanga hicho cha Ubwari Pakiimino, ni kwamba nyavu pamoja na mashine na vyombo vingine vya uvuvi vimeripotiwa kuporwa mnamo usiku wa kucha siku ya tatu ya wiki tunayo ndani ya ziwa Tanganyika kwenye vijiji mbalimbali vya kisanga hicho cha Ubwari tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, Sila Lolongo, mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia Pakiimino, amekemea kwa hali ya juu vitendo hivyo. Akiwa na masikitiko juu ya kitendo hicho halifu dhidi ya wavuvi, Sila Lolongo ametaja kunufaika kuona serikali kuto kuwajibika juu ya ulinzi wao na mali yao pia, kama alivyoeleza.
Hapa kwetu hatuko sawa kwa hali ya usalama wa maji. Usalama wa maji ni mdogo sana. Vipe viliibiwa, mashini iliibiwa, nyavu ziliibiwa hapa kwetu. Hatujui kama watu wataishi namna gani. Ujue kama huku kwetu Ubwari haukuwagi soko, maana soko zetu ni vile vipe vinavyoingia maji, vikiingia maji vinatuletea mboga tunanunua pale pale ku plage. Hakuna soko. Sasa hivi vipe na mafilema haya na vingine vyote vimeshakuwa deja mu insécurité ya maji. Wakiingia maji wanaibiwa mashine, wanaibiwa manyavu, wanaibiwa mafilema haya. Sasa hivyo kweli huku kwetu Tutaishi namna gani? Na kila wakati raporo za bwizi ya maji ziko zinaenda serikalini kila wakati, kila wakati. Maana hapa sisi tuko tunaona sasa ni mshangao mkubwa sana. Hapa tuko na komanda kompanyia yako hapa Kimino, hana hata marambo ya kufanya patrouille maji. Tunachungwa hatuchungwi, itakuwa aje? Na kila siku taxe huku kwetu zinafika taxe, ikiwa habari ya pesa hivi ba serikali inakuja kutoza pesa, ba aja unaona wanakuja masivema kabisa. Lakini sasa kusekirize sasa watu aiza vile vitu vyenyewe vinatia watu huku hakuna, tutaishi namna gani? Hiyo ndio swali nilikuwa napenda kuwauliza. Eski sisi tutakuwa sasa vile manyama, watu wa Ubwari wanateswa, maana hakuna, maana sisi huko Ubwari serikali haikuwa tujali hata. Maana kama mimi nasema hivi, labda mnaweza kaona labda nasema sauti ya kaza sana, ni kuona sasa vile tunaumia, ni kuumia kwa sababu hivi watu huko watakimbia na njaa, hakuna soko, hakuna chochote, na hivi vipi na vingine havitaenda maji kwa sababu ya kukimbia uporaji wenye uko maji. Haiko turu ya kwanza, aiza turu ya saba, tunaweza tukasema inaweza hata turu 10, lakini hakuna geste hata moja. Mashine imeibiwa, nyavu ziliibiwa, na hivi watu na wengine watu kupigwa hata makasia.
Aidha, kuhusu idadi ya nyavu pamoja na mashine zilizoibiwa nao majambazi hao, Sila Lolongo ametoa mwangaza.
Hapa kwetu hivi, hapa kwetu paliporwa wavu moja, mashine moja na bateri na kamba, lakini sasa kwenye kuliporwa zaidi na maana siwezi nikajua idadi, madine mizimu ndo kwenye kuliporwa kabisa, kuliporwa kabisa. Maana tulisikia mashine haiko mashine 5 haiza 6, inaweza kuwa hata 10 kupandisha.
Tujielekeze huko Mboko, makao makuu ya sekta ya Tanganyika. Ni kwamba mpango wa kuendesha masambo ya hadharani yaliyotangazwa kuanzishwa siku ya tatu hii Pamboko ndani ya sekta ya Tanganyika nayo mahakama ya kijeshi kutoka Uvira haikufanyika mara tena, hivyo ni kutokana na sababu ambazo bado kujulikana. Akizungumza na Radio Kivu, Sami Amimu Koktikol, mwanaharakati wa shirika la raia, ameonyesha kutokuwa na taarifa yoyote ikiwa masambo hayo yamehairishwa au la, kama alivyoeleza.
Hizo habari ni za ukweli, sababu tumezijulishwa officiellement. Et d'ailleurs walikuwa wanatuambia kwamba ni leo njo ouverture ya chambre foraine hapa Mboko juu ya ile assassinat ya watu 6 ambayo ilifanyika mwezi uliopita tarehe 22 hapa Mboko. Lakini tangu asubuhi mpaka muda huu hivi hakuna kitu chochote kile kinaashiria kwamba wale wahusika wa auditora na wengine wameshawasili. Lakini kabisa siku ya tatu leo tulikuwa tumeambiwa kwamba ile chambre foraine itaanza kufanya kazi yake hapa Mboko. Auditora militaire Uvira watakuja hapa juu ya kufungua ile chambre foraine. Leo ndo walikuwa wanasema itaanza, lakini kuanza hatujui sasa kama imeahirishwa au ilikuwa tu kutuflate tu, hatujui mpaka sasa. Inabidi kwanza tuangalilie kwa wiki nzima yote hii kama watakuja, kama wakukuja basi itabidi tena tuulize kwa wahusika, tuulize kwa nini walisema itakuja kufanyikia hapa Mboko na siku wakaisema, na kwa nini haikutekelezwa ile siku haikuheshimika.
Kunakuwa malalamiko kwa upande wa raia ambao wanasema kwamba watu wakihukumiwa wanaachiliwa kwa muda mchache. Je, mnafikiri kwamba masambo hayo ya hadharani ambayo yatafanyika huenda hivi karibuni yanaweza kuwa na impact positive kabisa?
Ndiyo, ile masambo ya hadharani haswa ya watu ambao walifanya kitendo cha mauaji ambacho ni mara ya kwanza kinafanyika hapa Mboko kwa mtu kukusudia kuua na anaua, nawaza ile naweza ikarudisha imani kwa raia, haswa sisi raia wa chini, sababu sisi raia huwa tuna fikra za kusema kwamba askari akiuana hapa anatolewa hapa na anapelekwa anaenda kuendelea kutumika kwa sehemu nyingine, lakini wakati anapokuja kufungua ile chambre foraine hapa wanasambishwa hadharani na wanahukumiwa hadharani, watu wanawaona jinsi watavuliwa ile mateni militaire, wanafungwa pingu na wanapelekwa mpaka kwenye gereza. Ile naweza rudisha tena matumaini kwa raia.
Huyu ameongeza kuwa licha ya raia kutokuwa na uaminifu na vyombo vya sheria, masambo hayo ya hadharani inaweza kusaidia mno, kama alivyorejea mara tena.
Ina maana haiko cha kupinga kabisa, raia hawana uaminifu tena na vyombo vya sheria vya Kongo, sababu unaweza tukahesabia kaza mingi. Unaona mtu anapelekwa anaenda Central, na baada ya miezi 2-3 ule mtu anarudia kwa raia, hata kwa askari jeshi. Na labda wakati wanapokuja kufungua hilo chambre foraine hapa na kuhakikisha kweli kweli ile adhabu watatoa kwa askari jeshi wale ambao walihusika kwa karibu ama kwa mbali, inaweza kurudisha tena matumaini, ile confiance ya raia kwa vyombo vya sheria vya nchi yetu ya Kongo.
Tujielekeze huko Bukavu, makao makuu ya jimbo la Kivu ya Kusini. Ni kwamba baba mmoja mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 ameuawa kwa kupigwa risasi na askari polisi mmoja asubuhi ya siku ya pili ya tariki 16 Julai 2024 katika kata Nkafu mtaani Kadutu. Radio Kivu Bukavu tunajiunga na mwenzetu Louise Busanilisian kwa ripoti kamili.
Kulingana na shirika la rahia tawi ndogo la Nkafu linalotupasha habari, ni majira ya saa 11 za asubuhi ndiyo tukio hilo liliripotiwa na anayezaniwa kuwa polisi wa ukingo wa Ziwa Kivu sehemu za Bondeko kwenye Aveni Michombero, ila chanzo cha mauaji hiyo hakikujulikana. Shirika la rahia la Nkafu lalaumu kitendo hicho na kuomba uchunguzi iendeshwe kwa kushika mhusika, ila pia ajibu mbele ya sheria kwa masambo ya hadharani. Christian Baguma alisema.
Aliweza kufyaturiwa risasi na polisi moya ambaye alikuwa ametumika pale ku polisi la Kistre ambayo inapatikana ndani ya kata Nkafu mnamo avenue Michombero. Ilikuwa 5h du matin. Chanzo ya hiyo ajali haiyajulikana mpaka saa hii, kwamba wapolisi ambao walikuwa pale kugarde wote waliweza kupotea, hawajaonekana. Ilikuwa grâce ya intervention ya polisi ama komanda wa polisi ya Beach Muhanzi ndiye aliweza kujielekeza kwa hiyo fasi na kuweza kukamata mwili ya marehemu kupeleka kumorgue ya Hopital General ya Bukavu ambayo imepatikana kwa saa hizi. Sisi kama vile shirika la raia ya Nkafu tumetoa kwanza mkono wa pole kwa jamaa hiyo ambayo imempoteza mtu wao, e aussi tumeleta malalamiko yetu kwa wakuu viongozi ama kwa justice yetu, waangalie namna gani wanaweza kufanya enquête ule mtu ambaye alifanya hiki kitendo aweze akapate quand même punition pour que hiyo kitu isiweze ikarudilie tena.
Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa mengi zaidi.
Asante sana mwenzangu Omari Makelele Uzile. Msikilizaji, leo katika habari za michezo tuanzie na hapa katika moja wa Baraka ni kwamba kamisheni la soka kwa vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 tarafani Fizi na moja wa Baraka wameandaa tanamenti ambayo itaanza kutimua vumbi ifikapo siku ya 4 ya wiki tunayo ya tariki 17 Julai mwaka 2024. Tanamenti hiyo ina kundi 4 ambako kundi la kwanza ni klabu ya FC B13, FC Lake, FC Snake, AS Roma pamoja na Nouvelle Generation, huku kundi la pili ikiwa ni FC Dynamique, FC Ajax, PVP Sport, Sereshe pamoja na FC Boston Jiwe. Kundi la tatu ziko timu za Majengo, Ala Kimbasek, FC Radi Sport, Mausa, FC Drago, na kundi la nne ni klabu ya FC Ra, Santose, Moma Sport pamoja na Dipouvoir. Mechi ya ufunguzi kwenye tournamenti hiyo ya kamisheni la soka la vijana wasiodisha umri wa miaka 17 tarafani Fizi na mji wa Baraka itakuwa majira ya saa 7 kamili za mchana siku ya 4 ya wiki tunayo ya tariki 17 Julai, ambako wataanza kufungua tournamenti hiyo FC B13 ambao watakuwa uso kwa uso dhidi ya FC Lac. Na mchezo wa pili ambao utapigwa majira ya saa 8 kamili za mchana tu ni klabu ya FC Dynamique ambao watakata mzuzu wa fitna dhidi ya FC Ajax. Na kwingineko ni kwamba timu ya taifa kwa upande wa wanawake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ima Leopard Dame, walishuka uwanjani kupambana vikali dhidi ya timu ya taifa ya wanawake huko nchini Senegal, na Leopard Dame wakapoteza kwa mabao 2-0, mechi ambayo ilipigwa siku ya Jumanne ya tariki 16 Julai mwaka 2024. Mchezo huo ni sehemu ya maandalizi ya kombe la mataifa barani Afrika CAN ambayo itapigwa nchini Morocco mwezi Julai mwaka 2025.
Leopard Dame walianza kutandikwa bao la kwanza kunako dakika ya 40 kipindi cha kwanza kupitia mchezaji Fatoumata Balde. Bao hilo liliwaweka Senegal kwenye njia sahihi kabla ya mapumziko. Kurudi kutoka kwenye chumba cha kubadilishia nguo, Senegal waliendelea kutawala mchezo licha ya ulinzi wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa vizuri, lakini hawakuweza kuzuia mashambulizi ya mara kwa mara ya timu ya taifa ya Senegal. Ndipo mchezaji wa timu ya taifa ya Senegal Wolimata Ndiaye akaja kuweka bao la pili kwenye dakika ya 87 kipindi cha pili na kupelekea Senegal kumiliki mchezo kwa muda wa kutosha. Kwa ukumbusho ni kwamba mechi ya awali timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walipoteza tena kwa bao 1-0 mbele ya timu ya Senegal, mchezo ambao ulipigwa siku ya Ijumaa ya tariki 12 Julai mwaka 2024. Omari Makelele Uzile, mpaka hapo sina la ziada kwenye habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako hizo za michezo zenye kupendeza. Msikilizaji, ndipo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie habari za kitaifa, na huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba waziri wa mambo ya ndani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jacquemain Shabani ameendesha ziara ya kikazi juu ya ukosefu wa usalama katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Mengi zaidi na mpisha mwenzangu Safari Ali Masidilwe ndani ya studio.
Naibu Waziri Mkuu, Waziri wa Mambo ya Ndani Jacquemain Shabani alianza misheni ya kutembelea katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini kupitia mji wa Goma Jumamosi ya tarehe 13 Julai 2024. Naibu Waziri Mkuu, Waziri wa Mambo ya Ndani Jacquemain Shabani alisema Jumanne Julai ya tarehe 16 kwamba yuko katika misheni ya usalama na kufariji wakazi wa Kivu ya Kaskazini ambao wanakabiliwa na vita mara kwa mara. Alisema hayo mwishoni mwa safari yake ya siku 4 kwa waandishi wa habari wa mji wa Goma. Hapa namnukuu: ilikuwa misheni ya usalama kujua juu ya hali hiyo, lakini pia ilikuwa kazi ya faraja. Ni kwa maana hii kwamba zaidi ya mikutano ya usalama ambayo tulifanya huko Butembo na Goma. Administrator wa eneo hilo ameonyesha kuwa amezungumza na vikosi vilivyo hai vya miji ya Beni na Butembo ili kuchukua habari zozote zinazowezekana na kuwafariji. Pia alionyesha kuwa serikali inafahamu hali ngumu ya usalama ambao wakazi wa sehemu hiyo wanapitia. Watu lazima waelewe kwamba hawako peke yao na hawajatelekezwa. Serikali iko karibu nao na faili iko mezani. Kila mtu anafahamu kuwa siku kadhaa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ameitisha mkutano na Baraza la Ulinzi la Taifa ambalo litapelekea maamuzi muhimu kuhusu upangaji upya wa kipengele cha usalama, alihakikishayo Jacquemain Shabani. Muda mfupi kabla ya kuondoka kwake kuelekea Kinshasa, waziri wa mambo ya ndani alitembelea alama ya mpaka namba 13 iliyoko katika eneo lisiloegemea upande wowote kati ya Rwanda na DRC na ambapo visa vya kupenyeza kwa waasi wa M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda pamoja na ulaghai wa kibiashara vinaripotiwa mara kwa mara katika maeneo hayo. Tukumbushe kuwa akiwa Kivu ya Kaskazini, waziri wa mambo ya ndani alitembelea mji wa Goma, Beni na Butembo akiambatana na waziri wa nchi anayeshughulikia maendeleo ya vijijini Muhindo Nzangi pamoja na viongozi mbalimbali wa kitaifa waliochaguliwa kutoka jimbo hili. Wakati huo huo, Kivu Kaskazini inakabiliwa na waasi wa M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda na mashambulizi ya ADF na makundi mengine yanayoshikilia silaha kinyume cha sheria. Nyayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Tuangazie na habari za kimataifa. Kule Burundi ni kwamba raia wanaofanyia shughuli zao katika bandari ya Rumonge kusini mwa nchi ya Burundi wanalalamika maisha kuwa magumu kutokana na ukosefu wa fedha za kigeni. Radio Kivu Burundi tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniel kwa mengi zaidi.
Harakati za watu zimepungua kwa kiasi kikubwa katika bandari ya Rumonge, wafanyabiashara kutoka nchi zinazopakana na Burundi wakipungua katika bandari hiyo kutokana na ukosefu wa fedha za kigeni na kushuka kwa thamani ya sarafu ya Burundi. Wafanyabiashara hao wamekuwa wakikimbia nchi Tanzania kutokana na kupata unafuu wa kufanya biashara zao na upatikanaji wa fedha za kigeni, lakini pia na mzunguko wa fedha ya Tanzania kuwa rahisi kuliko nchi ya Burundi. Matokeo ya changamoto hiyo yamekuwa hasi hasa kwa Watu kukosa ajira na kusababisha mahitaji ya msingi kupanda bei na kujikuta wakiwa hawawezi kuzilisha familia zao. Bei ya chumvi kutoka Tanzania imekuwa ni vigumu kupatikana kutokana na kupanda kwa sarafu ya Tanzania, ambapo 100,000 shilingi ni sawa na takriban 227,000 za Burundi, na kusababisha wafanyabiashara kutoka Burundi kupata wakati mgumu wa kuagiza bidhaa kutoka nchi jirani kama Tanzania. Taarifa zilizotolewa na wananchi wanaofanya kazi katika bandari ya Rumonge zinaonyesha kuwa hali pia ni ngumu kwa wamiliki wa nyumba za muda mfupi zilizopo katika eneo jirani, ambapo hawapati tena wateja ambao kwa sehemu kubwa waliundwa na wafanyabiashara hao kutoka nchi jirani. Wananchi wa Rumonge wanaiomba serikali ya Burundi kutatua tatizo hilo la ukosefu wa fedha za kigeni. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Asante sana Bukuru Elias Daniel kwa ripoti yako hii. Tuangazie uchambuzi huu na habari kutoka jimbo zingine, tukianzia kule Butembo, tukiwa katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Watu wasiojulikana mpaka sasa walishambulia kituo cha askari jeshi wa taifa FARDC cha Kunguta, kituo kipatikanacho ndani ya kata Wayene, manispaa ya Bulengera mjini Butembo. Wahalifu wao walitekeleza shambulizi hilo usiku wa kucha siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 17 Julai 2024, ambako matokeo kwa muda ni mhalifu mmoja kupigwa risasi na kufariki. Mengi zaidi na mpisha mwenzetu wako Butembo, Zangose Muviswa Kapuni kwa ripoti kamili.
Ilikuwa saa 4 za usiku ya hii Jumanne 16 Julai ndio watu wasiojulikana waliokuwa wamebeba silaha walivamia ngome la askari jeshi za Kongo la Kunguta, barabara Butembo Isale Bulambo. Matokeo ni kwamba mmoja wa waasi kauawa na silaha yake kunyang'anywa na askari jeshi za Kongo, shirika la rahia mtaani Bulengera limetangaza. Shirika hili la shutumu vikali huo uvamizi na kudokeza kwamba nguvu zote nishati zifanye kazi kwa ajili ya kuwapiga adui M23 na ADF, sio kuvamia askari jeshi za Kongo. John Kameta, kiongozi wa shirika la rahia.
Ilikuwa mapande ya 22h, kulikuwa mlio ya masasi kunako position ya Kunguta muselile Kamson quartier Wayene mkomine ya Bulengera, na ilikuwa jana. Ni kitu ambayo tunashutumu sisi kama shirika la raia kunako komine ya Bulengera. Tunakuwa na adui ambaye anatutatiza, ambaye anatusumbua, inakuwa ADF na mwingine inakuwa M23, na kwa hiyo nguvu yote yetu tunapasha kuipeleka mukadri ya kuatake ule ambaye anatutatiza naye ambaye tunaita M23 wala ADF. Ni kwetu mshangao mkubwa kuona watu kuenda kujiatake ku position militaire ya FARDC ya position ya Kunguta. Ni kitu ambayo tunadekurager na tunaita population ya mkomine ya Bulengera kuweza kusoutenir wa FARDC ambao tunajua kama wanakuwa na kazi ya kutusekirize. Tunaita population kusoutenir wale ambao tunajua kwa jina la wavre wazalendo ambao wanakuwa na kazi ya kudefendre, ya kupigania inji ya mababu zetu. Tunaita population kuweza kudenonse, na bila ya hiyo atake kuliweza kuwa mtu moja kukotea wa saya ambaye aliweza kupoteza maisha yake, na vile kulikuwa silaha moya ambayo iliweza kukamatwa.
Hadi sasa hatujafaulu kuwasiliana na chukulia neno operesheni Sokola ya pili ili kumuuliza maoni yake kuhusu huo uvamizi. Tujulishe kwamba usalama na amani vimerejea yale maeneo. Butembo, Nzangosi Muviswa, Radio Kivu Baraka.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari kuelekeza huko Kongolo katika jimbo la Tanganyika. Ni kwamba mganga mmoja wa asili amenaswa na askari polisi kisha kukutwa akipana madawa ya kuto kuingiwa na risasi mwilini siku ya pili ya wiki tunayo ya tarehe 16 Julai 2024 pa Kongolo jimboni Tanganyika. Radio Kivu Kongolo tunajiunga na mwenzetu Shabani bin Ibrahim kwa ripoti kamili.
Tarafani Kongolo, vijana wanapewa dawa ya kujikinga, ijapokuwa watapigwa risasi, mapanga ama visu haviwezi kuwazuru. Watoto hawa baada ya kupewa madawa hiyo walikuwa na wasiwasi, kwani hawakuitaka kwanza wao wenyewe. Mmoja mwenye alipewa dawa hiyo alitandikwa mapanga mbili kwenye kuwa tumbo.
Maneno ya papa mwa alinipa dawa asema mie nikwe mai mai. Mimi nikalaka humu humu mwa Avenue RVA.
Wewe ulienda kuitafuta ama alikuita?
Nishi kwenda kutafuta yeye, njo nilimkuta gala, njo sasa ananiambia chunga nikuachie souvenir. Namuuliza souvenir ya nini? Njo kutosha dawa yake kunipa. Sasa dawa ni ya masasha haita kuingiaka wala kisu wala kiuma kyokyote. Njo akanipashia ile dawa, kisha mimi kurudi kumeza sema niko natafuta tena mwingine jina yake Ture na yeye nimpashie. Basi sawa, tukipande nako mwenye Ture alikuwa anatafuta, njo anafika na yeye asema mpashie ile dawa, njo Ture mwenye akamwaretea sema ona paya mbele na nyuma, wenye analeta kirebellion Mkongolo. Alinipiga mipanga yake mbili.
Wapi?
Mutumbo hapa, trasi ya kwanza yoi na trasi ya pili yoi. Boka nilisikia alikuwa ananiambia acha boka, njo mwanaume kisa na kwa bizila kunipa tu, ananipa tu dawa tu ya vile vile bila bizila, bila condition yoyote.
Alikupa bizila
Kwa condition. Na nikamwambia pere nikapatikana, mimi na yeye kwa sisi siri na yeye kwangu nikapatikana kwangu na iko.
Na mkutaka yeye na muvuma ile madawa na ba jeune beko pale miatuju yake banakuwa kufanya dawa gani? Me inafikia jana sasa. Ndio yeye nitafuta kwangu ya kusema anitunze nikuwe mwili ya kujikinga. Risasi lishiningie, mpanga ushiningie, kyokyote kitafanika kya mubaki shinikute. Ndio mimi nikamwambia mimi mubile shikwake amo mwenye ananichungaka mimi ni Yesu Kristo. Kumili wangu kushinako chanjo na dawa. Eri mie nini tafute dawa kwako aina wewe mfumo nitafute mie. Sasa mimi nakuwa mule mupa yote mwenyewe alishamfanya yeye. Ananidisha dawa hapa ya Bumaimai, ananipiga na mipanga inadunda, unakula na kukula. Sasa ndio mko wapumbafu na ndio mtajulishaka vile. Yeye mzee anakuwa pale ananiambia sasa unichunge mule usitoke. Anafika tu directement analomba ile mupanga na kutosha ile saki yake, aanze kutosha vile vitu anikaburi.
Muganga mwenye kutoa dawa hiyo anazungumza kitu gani kuhusu shutuma hiyo? Kwake yeye hakupenda kwenda marefu, sababu ni gani? Yu hapa tumsikilize.
Huko dawa ila natoka mkusema ndiyo shibongo. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wakati nilikuwa na vérifier mumakaye ya baba mwenye alinyacha mie, njoo nilienda kuvumbula baba aliachaka hii nani puisque ni testament. Wakati unatoka hii ma désordre hii ya ba motard asembe kuna ba grimace mu manji. Niko na mtoto motard, tapima kwa mtoto yangu kama nikufa fani akufa, kama hakukufa bitekalaka mkumsauver. Nikapima mtoto yangu mi peke, nikaona correct unamupima en cas de circonstance hatuyue kenye kinapasha kumfikia kwa mtoto. Ndio namuona huyu petit jour mon cher, nitakusaidia. Tulikuwa tu mule mupayo na benzake benye alikuwa nao, namupa anakula hivi hivi, tuko naomba ule pete mleta mpango, njo nampima kumwe napika na nguvu huyu sasa ture ni petit na iwana naye kila saa tuko pale. Huyu nilimuitia mi pour confirmation sana aisha pika huyu
ya kusema inakamata
alikuya pale kusolliciter dawa ya banamuke.
hii ya mipanga ulimupa je, na yali kulomba ya banamuke
Saba alimfanyia ile grimace, nikaona mimi nasema huyu mtu anapasha kutembea mwa biskati. Ni protection ya kujikinga, bakapenda semba mupike bisu imipanga njo inamprotéger, c'est fini.
mwingi ile dawa yo mpashie mpaka kufa kwake ama inabakia vile vile, iko na period
Ile dawa bo kule chini habakuandika tena, hakuna kuandikiwa sema kuko hivi kuko hivi. Kwa kumtosha mimi nasema tumtoshe abakie hivi.
vitu sashi bote.
Shina nayo. Shapimaka risasi.
Kamanda wa kikosi kia askari polisi tarafani Kongolo ameulizwa na redio yako kuhusu swala hilo.
Baba journaliste, aksanti kwa ulizo. Ni ma acte moya décourager avec la dernière énergie, sababu il n'y a pas longtemps we moya uko témoin vita tuko nayo pour le moment mu territoire ya Kongolo ni kucombattre délinquance ya jeunesse. Batoto banakunywa, banavuta, bongo peleta, banakunywa bangi ti na niveau asubuhi événement iyi na hivi. Huyu unatoka mukuma interview eko napatia bijana dawa, lisasi simwingie, mupanga isimwingie, kisu isimwingie. Baba journaliste, huyu baba muunganga eko na préparer kitu gani mubichwa ya hii jeunesse yenye abasikie tena na bazazi na leta na benzabo habasikilike tena leo. Kwa hii kitendo kinafanya huyu baba mzee, tutakifuatilia hadi mwisho na atazibiwa kupitia justice yetu ya République Démocratique du Congo. Ninaomba jeunesse yote ya Kongolo ikuwe ange, parce que beko bana idétruire sans le savoir, parce que c'est la jeunesse yenye itatukombola kesho mwa hii leta. Ni jeunesse itadirige hii pays kesho. Alors wakati jeunesse haipende kujicontrôler par leur comportement, beko banajaribisha bure. Hakuna bamai mai hapo. Unaweza patia bantu masasi sibaingie, mipango sibaingie. Akukonvita hapa atabapatia ile dawa juste pour détruire la jeunesse. Faut à partir d'abord ya comportement. Unajicomporte, tunaona nyele yako iko hali ya mubaya mubaya, tunakufunga. Tunakukuta un brigand huko nafanya fanya vitendo vistahili mundani ya communauté, tunakufunga. Tunapenda population ikuwe à l'aise, ikuwe mu tranquillité na kila mtu afanye kazi pour développer notre territoire de Kongolo. Baba journaliste.
Nikiripoti kutoka Kongolo jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Hadi hapo ndipo naweka nukta uchambuzi wetu habari za siku ya leo. Msikilizaji, mimi ambaye nilikusomea ni Omari Makelele Usile, upande wa pili nilisaidiwa na kijana Jean Makelele Ekala Jaden. Nasema bye bye.